Ndugu zangu wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Nakumbuka kuna siku nilikuwa naongea na mzee mmoja, alafu alikuwa anajiandaa kusherekea jubilei yake ya miaka 50 ya ndoa. Alafu nikamuuliza siri ya mafanikio yake ilikuwa ni nini mpaka ameweza kutimiza miaka 50 ya ndoa. Akaniambia kati ya mengi ambayo alizungumza, alisema, unajua, kama unataka kuishi kwenye maisha ambayo hutakutana na majaribu yoyote au na makwazo au na magumu yoyote, basi ni afadhali uombe transfer, uombe uhamisho kutoka dunia hii. Ndugu zangu, Mtume Paulo anapoandikia Wakorinto kwenye ile barua yake ya kwanza sura ya 10 mstari wa 13 anawaambia hakuna jaribu lolote lililowapata ninyi ambalo sio kawaida ya wanadamu. Anawaambia kwamba Mungu ni mwaminifu, maana hata ruhusu mjaribiwe kupita uwezo wenu. Lakini anasema pamoja na kwamba mnajaribiwa, atawapa njia ya kutokea ili muweze kustahimili. Majaribu ni reality ya maisha. Hakuna siku ambayo tutaishi bila majaribu, bila kujaribiwa. Najua kuna rafiki yangu mmoja alisema, siku una pesa sana una jaribu la uchoyo na siku huna pesa una jaribu la kuiba. Kwa hiyo either uwe nayo usiwe nayo, majaribu yatakuja kwa namna mbalimbali, kwa namna tofauti. Sasa majaribu ni nini? Unajua majaribu ni matatizo yanayomkumba mtu na yanampelekea kwenye njia panda. Unajua anafika mahali ambapo anahoji uweza wa Mungu, eh? Anahoji Mungu anaweza kiasi gani au Mungu yupo. Ni matatizo ambayo yanamfikisha mtu kwenye maswali. Mtu anajiuliza maswali yani unakutana na matatizo au na changamoto ambazo zinakupelekea kuhoji even uweza wa Mungu au kama Mungu yupo, na unajiuliza maswali mbalimbali, hivi Mungu yupo au hayupo? Hivi Mungu ananisikia au hanisikii? Unapojiona umefika mahali kwenye una matatizo ambayo yamekupelekea kwenye kujiuliza maswali kama hayo, hapo upo kwenye jaribu. Unaweza kujiuliza, hivi Mungu ananipenda au hanipendi? Unaweza kujiuliza, hivi Mungu ana upendeleo au hana upendeleo? Maana ni kama vile unaona wengine wanaishi vizuri, wanabarikiwa, lakini wewe unaona uko tofauti, unakutana magumu. Unajua eh? Yaani kuna jambo okay, kama kuna jambo kwa mfano limekuwa ni jaribu au ulikuwa unaliombea muda mrefu, unasali muda mrefu na sasa limegeuka kuwa jaribu, utajikuta unajiuliza swali, hivi niendelee kuliombea au niache? Niendelee kusali au niache? Kwa hiyo utajikuta kwenye hali za namna hiyo. Sasa tunapojikuta au unapojikuta kwenye hali kama hizo, ndipo tunasema sasa upo kwenye jaribu au upo kwenye majaribu. Na daima jaribu linakupelekea wewe kwenye kufanya maamuzi. Kwa hiyo jaribu ili liwe jaribu lazima likupeleke kwenye eneo la kufanya maamuzi, aidha uangukie upande huu au upande huu, aidha umtii Mungu au usimtii Mungu, aidha ufuate amri za Mungu au usifuate amri za Mungu, uvunje amri za Mungu. Ndugu zangu wapendwa, sijui hali unayopitia kwa sasa, kwa kweli sijui. Inawezekana upo katikati ya majaribu makubwa au ya wastani. Inawezekana hali ya kifamilia imekuwa ni jaribu kubwa sana kwako. Inawezekana hali ya ndoa yako imekuwa ni jaribu kubwa. Inawezekana ni malezi ya watoto wako yamekuwa magumu, yamekuwa jaribu kubwa. Inawezekana ni hali ya kiuchumi imekuwa jaribu kubwa, unaona mambo hayasogei. Inawezekana kuna mtu kazini amekuwa jaribu kubwa sana kwako, mpaka unajiuliza uendelee na hiyo kazi au uache hiyo kazi. Inawezekana labda ni ukoo wako umekuwa ni jaribu. Unajua kuna hali ambayo imekuwa ni ngumu sana kwako. Inawezekana labda hata ni kanisani. Umekutana na hali ngumu. Hali imekuwa ngumu, unapigwa vita kila kona. Ni kwenye kwaya unapigwa vita, ni kwenye vyama vya kitume unapigwa vita, unaona unapigwa vita kila mahali. Inawezekana Au hata ni kwenye kikundi chochote kile cha kitume ulichopo, unaona kimekuwa jaribu, unapigwa vita, hali ni ngumu. Inawezekana hata ni kwenye kikundi chako cha vikoba uko kwenye vikoba nako hali sio rahisi. Inawezekana ni kwenye jumuiya yako hali imekuwa ngumu, unaona imegeuka sasa kuwa jaribu kubwa, maana unajiuliza niendelee au nisiendelee, niache au nisiache. Sasa jambo moja tu ninataka kukuambia leo, ninatamani maneno ya Mtakatifu Paulo mtume ya kufariji. Paulo anasema Mungu hataruhusu tujaribiwe kupita uwezo wetu, na kama jaribu litakuwa ni zaidi ya uwezo wako, Mungu atakupa mlango wa kutokea. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba jaribu lolote tunalokutana nalo katika maisha, jaribu lolote kabla halijaja kwako, Mungu huwa analipima kwanza. Unajua, mimi huwa ninasema hivi, hebu pata picha hii. Mungu yupo katikati, wewe upo huku, shetani yupo huku. Okay? Kwa hiyo pata picha ya Mungu katikati, wewe upo huku, shetani yupo huku. Shetani anaporusha kombora au jaribu kuja kwako, kukupiga, kukuangamiza, kuja kwenye maisha yako, kukutesa, anaporusha namna hiyo, Mungu hapa katikati huwa analidaka kwanza. Mungu analidaka. Na akilidaka Mungu analiangalia, anakuangalia, analiangalia, anakuangalia, analiangalia, anakuangalia. Akiona ni saizi yako ataliruhusu lije. Kama sio saizi yako atalirudisha. Atalirudisha. Kwa hiyo Mungu anakuangalia apime kama saizi yako. Kama sio saizi yako halitakuja, lakini kama ni saizi yako litakuja. Kwa hiyo kwa kifupi, hakuna jaribu ambalo litakuja kwako ambalo Mungu hajalipima. Kwa hiyo whether temptations are from the devil au changamoto unazokutana nazo sasa ni za namna gani, do not surrender to it. Usisarende. Haijalishi unakutana na nini, kamwe usikate tamaa. Usipaniki, usihuzunike, usinyong'onyee, usifungue mlango likakuzamisha. Kumbuka ndugu zangu, meli huwa inaelea juu ya maji bila kuzama, lakini maji yakiingia ndani ndipo meli inaanza kuzama. Kwa hiyo haijalishi umezungukwa na majaribu kiasi gani, kama vile meli ilivyozungukwa na maji, haijalishi umezungukwa na majaribu kiasi gani, usifungue mlango maji yakaingia ndani, utakuwa salama. Ukifungua mlango yakaingia ndani, hutakuwa salama. Kwa hiyo kinachotuzamisha ni vile tunavyovifungulia viingie wakati tupo kwenye majaribu. Tunafungulia hofu, tunafungulia mashaka, tunafungulia kukata tamaa. Ukifungulia hivyo vitakuzamisha. Tunafungulia kulalamika, tunafungulia kulaumu, tunafungulia chuki, tunafungulia hasira. Sasa hivi ndivyo vinavyosababisha tuzame. Kwa hiyo endelea kupigana, endelea kupambana. Be firm in your resolutions. Be firm. Mungu hatakubali uangamizwe. Mungu Mwenyezi akubariki na kukutunza. Kama ni mara yako ya kwanza unasikiliza ujumbe huu, hujawahi kusubscribe na kualika tena subscribe kwa kubonyeza hilo neno subscribe na hiyo alama ya kengele, ili kila napotuma mafundisho mengine uwe wa kwanza kupata notification. Lakini pia ukishasikiliza, naomba uwatumie rafiki zako 10 na wenyewe wajifunze. Mungu awabariki.